Mada hii inaletwa kwako na uongofu.com.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kukabiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wenye baraka, mwezi ambao ni mgeni apendezao kwenye nyoyo za waumini, azizi kwenye nafsi zao. Wanapeana bishara Waislamu katika kuja kwake mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kila mmoja anampongeza mwenzake kwa kuingiliwa, na kila mmoja matarajio yake ni afikiwe na huu mwezi na mwezi umfikie, ili apate zile kheri nyingi na baraka zipatikanazo katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waislamu watukufu, hakika kujiandaa kwa mwezi huu mtukufu ni maandalizi ya twaa, ni maandalizi ya ibada, ni kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ukweli na kutubu toba iliyo ya sawa kwa kila dhambi anazozitenda mwanadamu, kwani mwezi mtukufu wa Ramadhani ni musimo na ni fursa ya kila mmoja kumwelekea Allah Tabaraka wa Taala kwa kutubu kwake na makosa aliyoyatenda. Ya dha alladhi ma kafahu dhambu fi Rajabin, ewe ambaye hakutosheka na dhambi kufanya dhambi katika mwezi wa Rajab, hatta asa rabbahu fi shahri Shaabani, mpaka akamuasi Mola wake mlezi katika mwezi wa Shaabani. Laqad adallaka shahru sawmi ba'dahuma, hakika umekufinika wewe mwezi wa saumu baada ya Rajab na Shaabani. Fala tusayirhu aidan shahra isyani, usiubadilishe hivyo hivyo kuufanya ni mwezi wa maasia, mwezi wa kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watlu lqurana wasabbih fihi mujtahidan, soma Qurani na sabihi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kujitahidi. Fa innahu shahru tasbihin wa qurani, kwani ni mwezi wa kumsabihi Allah na ni mwezi wa Qurani, mwezi wa watu kusoma Qurani kwa wingi. Kam kunta taarifu mimman sama fi salafin, wangapi ulokuwa ukiwajua katika walofunga katika walotutangulia. Min baini ahlin wa jiranin wa ikhwani, kati ya jamaa na majirani na ndugu. Hawa wote afnahumul mautu wastabqaka ba'dahum, yamewamaliza wao mauti, yakakubakisha wewe baada yao. Hayyan, ukiwa hai. Fama aqraba alqasi min addani, ni ukuruba ulioje wa mbali kutokamana na ule ambaye ni wa karibu. Hii kusema afnahumul mautu wastabqaka ba'dahum hayyan, sisi kuwa hai leo au wewe kuwa hai ni fadhila kubwa na ni fursa kubwa, ni nafasi ya kuweza wewe kujirekebisha na yale mapungufu ambayo umekuwa nayo. Waislamu watukufu, kila mwanadamu ni mkosa, na mbora katika walokosa ni wale wenye kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Mwezi uliotukabili ni mwezi wa mavuno, ni nafasi ya kipekee ya kuzidishiwa thawabu kwa kila unalolitenda, kinyume na vile unavyopata thawabu kwa hilo hilo unalolitenda katika miezi mingine. Na hizi ni fadhila za Allah tabaraka wa taala, kufadhilisha kitakacho katika manabii, katika watu, katika miezi na katika nyakati, bali hata katika ruzuku zetu sisi wanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayefadhilisha, na ameufadhilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kuifanya ni fursa ya kipekee kwenye mwaka mara moja, ili mwanadamu taksiri zake zote, upungufu wake wote, machafu yake yote aliyoyafanya, basi ajitakase kwa Allah tabaraka wa taala kwa kuzitumia nafasi kama hizi ili kumtendea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale anaomridhi. Nasaha yangu kubwa kwa Waislamu Ni utekelezaji wa haki za mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili mtu asiichefue saumu yake wala asipoteze nyakati zake kwa mambo yasiyokuwa na maana. Na la muhimu zaidi ni kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili tuwe ni katika miongoni mwa wale watakaoufunga na kuzipata hizi nafasi zake hizi kuzishughulikia kwa kila la kuchukurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mada hii imeletwa kwako na uongofu.com.
نحو السماء مترنما.